Rubaba.
Kufika hapa, kila mmoja hapa unavyotuona sisi wote, hamna mtu mwenye eneo la kupanga. Hapa watu wana mizigo yao, wameshanunua mizigo, kila mtu ana mzigo, lakini hamna eneo la kupanga. Wametufukuza kwenye maeneo yetu ya kufanya biashara.
Kwani mlikuwa mnafanya biashara sehemu gani?
Tunafanya biashara maeneo kama hivi unavyoyaona, kuanzia huku kushuka maeneo barabarani, kushuka kama ulivyoona wafanya biashara wengine wanafanya kazi huku, wengine wako huku. Hapana, lile swala lilitatuliwa kwa sababu baada ya kufunga barabara, mkuu wa wilaya alikuja hapa. Alipofika hapa alitoa maelekezo na alitupitia sisi wafanyabiashara wote kama unavyotuona. Alipopita kwenye maeneo yetu ya kufanyia biashara, alituhoji kwamba akituletea meza zetu tunaweza kulipia shilingi ngapi, tukamueleza. Na akasema tuendelee kubaki kwenye maeneo yetu wote tunayofanyia biashara, tusitolewe na mtu yoyote na watu tusumbuliwe na mtu yoyote mpaka pale atakapokuwa amerekebisha soko. Alafu atatufanya utaratibu mzuri wa kutuhamisha sisi wafanyabiashara wote, kila mmoja atampanga kwenye eneo lake na kila mmoja atafutiwa mazingira rafiki ili alizike na lile eneo analolifanyia.
Tunachotaka sasa hivi ni nini?
Tunachokitaka, tunataka eneo la kufanya biashara. Moja, tunataka tutengenezewe soko, kwa sababu watu wanaokuja kutufukuza sisi barabarani wanadai kwamba ili agizo limetoka kwa Mama Samia. Sasa mimi nataka mama asikie na nione ninapomuuliza swali hivi. Hapa kuna wamama wanatoa baba wanalipa kodi, hapa kuna wajane, hapa kuna yatima wanajitafutia riziki, hapa kuna warejesho, mama wana marejesho, na kila siku wanakuja kusema mama ndiye anatufukuza. Na ili eneo tunalofanya biashara na ili eneo tunalolifanyia biashara, sisi sio kwamba tunafanya biashara kiholela, mwandishi wa habari. Sisi tunapokea kodi, tunatoa kodi, tunalipa ushuru wa shilingi 500. Kule tulikopelekwa ushuru ndio huo huo, lakini kule tulikopelekwa ni eneo la stendi, sio eneo la soko, na kuna kituo cha polisi pale.